Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Amma ba'd, kabla sijampa mzungumzaji wa kwanza kuzungumza, nataka tuelewe yale ambayo yalizungumzwa kwa siri. Kwanza, waloitisha mjadala ni wenzetu wanaonusuru bid'a. Sisi tunanusuru sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walipokuja hapa wamekataa wao kuanza, sisi tumekubali kuanza.
Order. Abu Hamda, utazungumzia maudhui. Tulia.
Wamechelewa.
Wana tabia zao, wamesema nini, hawakusema nini. Tumia ile ilmu unajua kuambatana na dini yetu kusema kwa nini maulidi si haifai. Basi hiyo tu, na hatutaki nyinyi mzungumze, tafadhalini munyamaze nyote, manake mimi ndo nazungumza na mimi ndio hiyo kazi yangu. Hatutaki mambo ya kujibizana, mimi ndio kazi yangu hiyo. Nimekuja hapa Mheshimiwa Farah Maalim kwa sababu nataka nione Waislamu wote wanafanya kujadiliana kwa njia inayofaa, sio ile kinjira ya barbari, la, na ustaarabu. Haya.
Mzungumzaji wa kwanza atakuwa ni Abu Ahmad, na sisi twasema kuwa maulidi hayakuwa katika zama za Bwana Mtume, hayakuwa katika zama za masahaba, hayakuwa katika zama za tabiina, bali yameanza katika daula Al-Fatimia. Kwa hivyo nampa mzungumzaji wa kwanza azungumze juu ya maudhui haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia taufiki kukutana hapa kwa ajili ya kubainisha masala kama haya yaliyozungumzwa, na kama ulivyoelezwa, mimi nitabainisha kuwa maulidi ni bid'a wala hayafai. Ndugu Muislam, tukizungumzia neno maulidi ni kwamba ni mazazi, na tunayokusudia hapa ambao wenzetu wanashikilia ni sherehe ya kusherehekea kwa mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba ni jambo la dini. Nitazungumzia haya maulidi yalianza lini, vile vile nani aliyoanza na yalianza maulidi aina gani. Bila shaka ndugu Muislamu, kwanza kabisa naomba Mwenyezi Mungu anjalie mimi na wewe kuiona haki. Sherehe ya kusherehekewa kwa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo halikupatikana wakati wake mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile jambo hili halikupatikana kufanywa na maswahaba zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, na vile vile jambo hili halikupatikana kufanywa kwa wafuasi wa maswahaba wala wafuasi wao. Vile vile jambo hili uelewe kwamba halikufanywa na maimamu wetu watukufu ambao wamejitahidi kutubainishia sisi mambo ya dini yetu mbalimbali, wakatunga vitabu vingi, wao hawakuyafanya mambo haya, kama mfano wa Abu Hanifa na Malik na Shafi na Ahmad na Auzai na Thauri na Bukhari na Muslim na Tirmidhi na Nasai na Abu Daud na Ibn Majah na wengineo. Hao wote ambao kuanzia wakati wa Bwana Mtume Mpaka karni bora tatu, miaka 300, jambo hili lilikuwa bado halijapatikana la kusherehekewa kwa mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali ambalo nitaeleza baada ya kwamba halikupatikana ni nani alianzisha jambo hili mpaka leo likawa baadhi ya Waislamu wanalifanya na wanadai dini, na ambaye analipinga kufika hadi kwamba yeye anamtukia Bwana Mtume au kukufurishwa. Bila shaka jambo hili lilianza katika karni ya 4 baada ya kufa Mtume, karni ya 4, yani katika miaka ya 400, ambao anaeleza mwanachuoni ambaye ni Mahfudh katika kitabu chake Al-Ibda fi Madahir al-Ibda, asema kwamba mwanzo walioanzisha uzushi huu katika Cairo, Misri, ni makhalifa watawala wa dola ya Fatimiyuna katika karni ya 4, miaka ya 400. Walivyozua hawakuzua maulidi ya Bwana Mtume moja kwa moja, walizua sherehe za kusherehekewa watu sita, mmoja wao akiwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walizua kwanza maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia walipozua maulidi ya Mtume pamoja nao wakazua kwamba asherehekewe Imam Ali, vile vile sherehe ya Nana Fatima, vile vile sherehe ya Hassan na Hussein, vile vile. Na katika sherehe hizi zote zilitolewa pamoja, na katika sherehe hizi iongezewe sherehe ya mtawala aliye madarakani kama ilivyozoeleka Kenyatta Day, Moi Day, kama itapatikana na Kibaki Day. Zote zilizuliwa pamoja hizi. Kwa hivyo zilipoanzishwa, nani wa kwanza aliyesimamisha hafla hii ya kusherehekea kwa mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aliyoanza kusherehekea hafla hii ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtawala katika dola hii ambaye kwamba anaitwa Al-Malik Al-Muzaffar, aliyezaliwa mwaka wa 549 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Waislamu. Miaka 549 ndio yaanza ibada ambayo tuambiwa ni dini, ilianza miaka 549. Alianzisha sherehe hii ni Mfalme Al-Muzaffar ambaye alipotawala mwaka wa 563, alivyotawala pamoja na sherehe yake na hawa, akaianzisha sherehe ya kusherehekewa kwa mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Muislam, bila shaka tujua dini ilipokamilika kuja Mtume na kufariki, baada yake miaka 563 ikatoka ibada, tukaambiwa imo katika ndani ya dini ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa iliteremka aya ambayo masahaba pia walilia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kwenye Suratul Maida aya 3. Mwenyezi Mungu asema, leo nimewakamilishia dini yenu na nimewatimilizia neema zangu mimi, wa raditu lakum al-islam dina, nimewaridhia Uislamu kuwa ndio dini haki. Dini ilikamilika wakati alipokuwa Mtume yuko hai. Baada ya kufa Mtume miaka 563 ikaja dini nyingine, tukaambia nayo hii dini, na ambaye hafanyi huwa hampendi Mtume na huwa ni kafiri. Muislam jawabu liko kwako mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi yake tukufu, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzua kwenye dini yetu hii, ma laysa minhu, akaleta jambo lisilokuwako katika dini, fahuwa raddun, jambo hilo Mungu hatalikubali, atarejeshwa mwenyewe. Vile vile Ibn Umar asema kullu bid'atin dalala, bid'a yote ni upotevu. Wa in raaha nnasu hasana, hata kama wenzetu wataona ni mzuri, lakini hiyo itakuwa ni mbaya, itakuwa ni upotevu. Pointi nyingine ni kwamba ndugu Muislam, unapoitakidi kwamba sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo katika dini, ujue wewe unamaanisha kwamba kumtuhumu, wewe unamshuku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kazi yake, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipunguza mambo fulani katika kufikisha ujumbe wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipunguza mambo fulani kwenye kunasihi umati wake. Utakuwa unaamini kwamba Mtume alikhini uaminifu wake, amana aliopewa kutuletea kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakubalighisha sawa sawa. Na kuna mambo ambayo ni ya dini, Bwana Mtume alikufa alisahau kutuambia, wakaja watu katika dola ya Fatimia wakatuambia hili ni la dini. Utakuwa wewe unamaanisha hivyo, Muislamu unaidai kwamba maulidi ni katika jambo la dini ambalo mtu akiliacha kwa ni makosa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa kufikisha na kazi yake aliifanya katika sura Al-Maida aya 67, ya ayuha rasul, ewe mtukufu wa daraja, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, balligh ma unzila ilayka min rabbika, fikisha yale ulioteremshiwa wewe kutoka Mola wako. Fa in lam taf'al, ukitofikisha, fama ballaghta risala, hujakamilisha ile kazi uliyopewa ujumbe. Na tuamini tunaposema ashhadu anna Muhammada rasulullah kwamba alifikisha. Muislamu ukidai maulidi ndini umeipinga ashhadu anna Muhammada rasulullah kwamba mtume hakufikisha, kulingana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Umar radhiallahu anhu qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema ma ba'athahu Allahu min nabiyyin, mtume hakumtumiliza mtume, Mwenyezi Mungu hakutumiliza mtume yote illa kana haqqan alayhi, isipokuwa ilikuwa ni haki kwake yeye an yadulla ummatahu, awaeleze ummati wake khaira ma ya'lamu, lile la khairi analojua awaeleze, wayundhirahum, na watahadharishe wao sharra ma ya'lamu, jambo ovu ambalo kwamba wasilolijua. Mimi mpaka hapa nitakomea, nitawapisha wenzangu nao wachangie kidogo. Wallahu aalam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi ni Ustadh Ali Ahmed Bahero. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junna. Kama al-akh alivyotangulia kueleza, ili nichangie kwa dakika mbili tatu kumaliza dakika zetu, ni kuwa maulid ni bid'a, tena bid'a mbovu ilozushwa katika dini hii. Maulid ni jambo ambalo halina asili katika dini yetu ya Kiislamu. Maana la kushangaza, ahiba fillah, al-akha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye uwanja wa Arafa ilipoteremka aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, hapa maulidi alikuwa bado hajazuka, hakujulikani kitu kinaitwa sherehe ya mazazi ya Mtume ama watu kujikusanya kwa sababu ya kumsifu Mtume. Ilipoteremka hiyo aya, wanazuoni wa tafsiri wakaeleza baada ya kuteremka aya hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi siku 81, wa kabla mautihi bitisi layali, Mtume kabla ya kufa kwa siku 9, nazala qaulullahi tabaraka wa taala wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wanazuoni wasema maasiliano ya mbingu na ardhi yakafungwa. Ilipoteremka hii aya ambayo ni ya mwisho, wattaqu yawman, ilikuwa maulidi bado pia hayajazuka bidaa mbovu hii. Al-akh hapa akasema baada ya karni ya 5, kuna na wanaosema mwisho mwisho wa karni ya 6 na mwanzo mwanzo wa karni ya 7 ambao ni miaka 500 ama miaka 600, ndio izuke bidaa hii kupitia kwa mikono ya maadui wa Uislamu huu Mashia. Mashia walipozusha, ambao ni hii dola ya Fatimiyun, wakaja wakaungwa mkono na wanaojitangaza kuwa wanainusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo lililoungwa mkono na Mashia. Jamani, ikiwa alyawma akmaltu lakum iliteremka maulidi hajazuka, wattaqu yawman turjauna fihi hajazuka, mpaka baada ya miaka 500 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzuke jambo hili. Kila mwenye akili hufahamu ya kwamba ni jambo limezuka nje ya Qur'ani. Kitu ikiwa kimezuka nje ya Qur'ani, hata kuichomoa na kuikamua kutaka kutoa aya za Qur'ani huwa ni kujibidiisha kutaka kumbandika Mwenyezi Mungu urongo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tarehe haikubaliani na bidhaa kama hii. Tarehe haikubaliani na bidhaa kama hii, kwamba kwa jambo ambalo laweza kuingia akilini watu wakalipiga makamama baada ya kuteremka aya hizi ambazo nimechangulia kuzisoma. Wajazakumullahu khairan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wasahbihi ajmain wa ba'd. Akhukum Abu Khubaib Hassan Ahmad. Kulingana na hoja zilizotolewa, mimi nasema jambo hili. Asli ya dini ya Uislamu huwa al-ittiba'u la al-ibtida.
Huu Uislamu asili yake ni kufuata, sio kuzusha. Hakuna aya hata moja katika Qur'ani ilosema ibtadi'u, zusheni, lakini katika Qur'ani mzima tuambiwa ittabi'u, fuateni. Mwenyezi Mungu asema fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya, mwenye kufuata, hakusema mwenye kuzusha. Kwa hivyo kinachotakika kukaana kwa Muislamu ikiwa anataka uongofu ni aufuate uongofu. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bali hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa afuate, hakuambiwa azushe. Mtume, wacha mtu mwingine. Mwenyezi Mungu anamwambia wattabi' ma yuha ilaika, fuata yale niliyokuletea wahi wewe. Fastamsik billadhi uhiya ilaika innaka ala siratin mustaqim, shikamana na yale niliyokupatia wahi wewe, ndiyo utakuwa katika njia ya sawa. Kwa hivyo asli ni kufuata, na Mwenyezi Mungu akatwambia sisi wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum, fuateni mazuri mazuri mtakaoyaona nyinyi mazuri. La, ma unzila ilaikum min rabbikum, yale mloshikishiwa na Mola wenu. Kwa hivyo ina maana kwamba hakuna zuri ila lile lilokuja kwa wahi. Jambo ambalo halina wahi, hilo si jambo zuri. Na kinyume chake Mwenyezi Mungu asema faman tabia hudaya, katika aya nyingine, fala yadhillu wala yashqa. Ina maana ikiwa hufuati satadhillu wa tashqa. Na ndiyo Mtume akasema kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Kwa hivyo hili la kwanza. Pili, jamani, ikiwa maulidi yana tembe ya ibada, sisi tuna vitabu chungu mzima vya fikhi. Tuangalieni fikhi ya Shafi kuanzia Risalatul Jamia, twende Safinatun Najah, sijui Ad-Durarul Bahia, sijui Fathul Muin, Al-Mughni, Ummu Risala. Tuangalie vitabu vyote vya Shafi. Tuna milango babul istinjai wal istijmar katika vitabu vya fikhi. Mbona hatuna babu ihtifalu bil maulidi nabawi? Ikiwa mtu atamletea kitabu cha fikhi kilotaja babu ihtifalu bil maulidi nabawi, tungekuwa tuna sababu ya kufungamanisha maulidi na ibada. Lakini kwa kuwa vitabu elimu yetu ya fikhi yote kuanzia alosoma darasa la kwanza hajawahi kusoma kitabu chochote cha fikhi chenye mlango huu, licha ya kuwa mambo ya kutamba na kujisafisha mavi yametajwa katika kwenye vitabu vya fikhi, maulidi bado hayajatajwa. Alafu jamani, haya maulidi sio kuwa ni mageni hapa tu kama tulivyoyaona katika hata hao wanaonusuru maulidi. Sisi tunavyosoma al-Islam dakhala fi sharqi Afrika la siyama fi Lamu fi awail al-qarni thani, katika karni ya pili mwanzo Uislamu uliingia Lamu. Ina maana Uislamu ulichelewa Lamu kwa karni ngapi? Moja. Ina maana Uislamu uko Lamu kwa karni 13. Wenzetu walisherehekea maulidi miaka 10 iliyopita kwa karni moja. Ina maana maulidi yamekuja Lamu kwa karni ngapi? Moja. Uislamu umetangulia maulidi Lamu kwa karni 10 na ngapi? Tatu. Lipi la zamani zaidi? Ina maana hata Lamu huko maulidi hayakuweko. Labda tuulize basi yalikuwaje yakaja maulidi? Muadh bin Jabal atajibu swali hili. Muadh asema inna min waraikum fitan, na hii inapatikana kwenye Sunan Abu Daud juzu ya 5 kurasa 17. Asema nyuma yenu kutakuwa na fitna. Fitna gani? Asema yakthuru fiha al-mal, mali yatakuwa mengi, wayuftahu fiha al-Quran, Qurani itasomwa sana mpaka kila mtu atakuwa hata mtumwa na muungwana wote waijua kusoma Qur'ani vizuri. Kukimbilia wakati naenda kwamba Muadh asema fayushaku qailun yaqul ma linnasi la yattabi'uni waqad qara'tu alqur'ana, mbona watu hawanifuati mimi nami nasoma Qur'ani, najua kusoma Qur'ani. Alafu atasema ma hum bimuttabi'i hatta attabi'a lahum ghaira, hawa watu hawawezi kunifuata mpaka niwazushie mambo ambayo si Qur'ani, mengineo wasiyoyajua, kwa sababu watu wote Qur'ani waijua. Baada ya hapo asema fa iyyakum wa mabtudia, Na watahadharisheni na yale yatakaozushwa. Kwa hivyo hata Lamu kulikuwa hakuna maulidi. Walikuja watu wakiona watu waijua dini, wajua kusoma Qur'ani, wakatafuta vyeo vyao wavipate kwa vipi, waanzishe mambo ya maulidi, bidaa hizi. Watu Waislamu waliosafi hawajui uzushi, wakaona ni kitu kigeni ili wapate wafuasi. Maulidi ni kitu kigeni, hakipo katika dini kabisa, kuanzia uanze kama ulivyoelezwa Uislamu na mpaka kufikia leo. Kulingana na wakati, nalo wakumbusheni ni kwamba ni lazima ikanywe sunna ya Bwana Mtume, ikanywe bid'a na idhihirishwe sunna. Imamu Ahmad bin Hanbal aulizwa, je, wamuonaje mtu yuwaswali na kukaa itikafu msikitini na mwingine yuwakataza bid'a, nani bora? Imamu Ahmad asema bora ni yule atakayekataza bid'a, kwa sababu kukaa itikafu na kuswali wajiswalia mwenyewe peke yake, lakini bid'a awahadharisha watu na hatari za uzushi katika dini. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri kwa khulasa ya haya ambayo yamezungumzwa, tumeona wazi kabisa kwamba maulidi hayakuwepo katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hayakuwepo katika zama za masahaba wala wale wema waliotangulia, bali ni jambo lilianzishwa na marafidha katika dola Al-Fatimia. Mashia ndio walioanzisha maulidi, bali hapa Kenya yamekuja mwaka 120 iliyopita. Hayo ndio upande wetu. Wassalamu alaikum.
Naam, kam dakika wahida nisfu tosa pia. Taib, kwenye hiyo dakika 1.5 iliyobaki ni haya, ndugu Waislamu. Katika Uislamu wetu sisi tumeona ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi idi saba, na zote hizi idi saba zimethubutu kwa hadithi ambazo ni sahihi, lakini zimetegeshwa kama atomic hizi. Tusikilize huo upande, baada dhalika tuangalie namna ya kuwathibitishia. Idi ya kwanza ni yaumul jumaa, na pana hadithi sahihi, wa yaumul fitr wa yaumul adha wa yaumu arafa wa ayamu tashrik, na hadithi zake tunazo. Tunataka hii idi sherehe ya kujikusanya kwa mazazi ya Mtume, hadithi iloswihi kuhusu hili jambo. Wabillahi tawfik. Kama imebaki hata dakika 5 tumewapa sadaka.
Haya, sasa tutasikiza mkondo wa pili. Kwa hivyo peleka kwa mashekhe, peleka hizi kwa mashekhe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu Waislamu mliohudhuria, pengine mutaona tumechelewa kufika, hakika kwa sababu ya safari, na lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumefika, na furaha iliyokuweko ni kuja kuzungumza ndugu zetu, kuelezana na kufahamishana na ndugu zangu ambao kwamba wamezungumza wote na sisi tunaozungumza sote, msione ajabu, sote toka katika nyumba moja Coast Province, hakuna sura ngeni pale. Kwa hivyo ni sisi kwa sisi twacheza mpira wa rafiki kama tulivyoelezwa, friend league. Aliyokuwa mwanzo ni Asayid Abdallah bin Sayyid Ali Adnani, ni shekhe ambaye kwamba anasimamia madrasa ya Kipini. Wa pili ni Alustadh Muhammad Sheikh, ni imamu katika msikiti wa Mariakani. Aloketi karibu na mimi hapa ni Alustadh Abudi ambaye ni imamu katika Masjid Sheikh Jundani Mombasa. Na mimi ndugu yenu nimevaa koti kwa sababu nasikia baridi, si kwa sababu ni shekhe. Ni ndugu yenu Badru Khamis kutoka msikiti wa Kilifi Mombasa. Na tunaye kwa sababu Watano ndugu yetu Alustadh Abubakar ambaye kwamba ni kutoka Nairobi, yeye ndo watano. Mzee wetu kule hali yake hawezi keti chini, kwa hivyo katika mazungumzo haya hata kuweko. Yule tumemleta rasmi kwa mtu ataka kujua mwezi na psychology, science na nini, tumemleta rasmi kwa kazi hiyo. Kwa hivyo wakati wake si sasa. Bila kuchukua wakati, tutampatia Ustadh Abdallah. Je, haya maulidi yako ndani ya Qur'ani ama hakuna? Na Mtume aliyasherekea hakuyasherekea? Hebu wafahamishe watu wa Kisumu, pengine kesho wataanza kusoma maulidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'mati lislam wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kwanza, kwa kuwa sisi ni watu wa Kitabullah, watu wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafungua kama kuonesha kwa sisi ni wafuasi wa Quran kwa Al-Quran Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tupate baraka ya Qur'an. Kitu ambacho tulikuwa tukitarajia kwa wasemaji ilikuwa tupate aya au hadithi kuwa maulidi hayafai, lakini kwa bakti ni kwamba hatukupata aya yoyote wala hadithi yoyote ya kutuambia maulidi hayafai. Na kabla ya kwenda ilikuwa ni wajibu tuelezewe sote tuliohudhuria hapa maulidi ni nini. Pengine wengi tunasikia maulidi maulidi, kwanza tulitafsiri hili neno maulidi ni nini, ndipo tutakapokuelewa kuwa maulidi yafaa na yametumika na maswahaba wameyasoma. Maulid ni mazazi ya Mtume Muhammad. Je, tukisema maulid wakati wa Mtume hakuwako, hakuzaliwa Mtume, maulidi hakupatikana? Ikiwa maulidi ni kuzaliwa Mtume, yashapatikana maulid. Je, maswahaba ikiwa twasema hawakusoma maulid, je, maswahaba hawakupokea riwaya hadithi za kuzaliwa Mtume Muhammad? Ikiwa sisi tumejua Mtume yaum ya ulida nabiyu yaum alithnain, tulipata wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rahim, alikuwa halim, alikuwa yuhibbu almasakin, alikuwa, tulipata vipi? Maulid asili yake ni kuzaliwa kwa Mtume. Sisi twasema maulidi yako, na maana ya maulidi ni mazazi ya Mtumi, na mwenyewe Mtume Muhammad ndiye alianza kusoma maulidi. Nitakwambia kwa nini. Mtumi alipoulizwa kwa nini wafunga siku ya Jumatatu na siku ya Hamisi, alisemaje? Mimi siku hiyo nimezaliwa. Kwa sababu hii ni maulidi, neno lake ni kuelezwa mazazi yake Mtume Muhammad. Madamu yapatikana mazazi ndiko kuzaliwa Mtume. Alafu tuseme maswahaba wote wamemsifu Mtume ndani ya msikiti, nje ya msikiti, kina Hassan bin Thabit, kina Abdullah bin Rawaha, mpaka wakati mwingine Hassan bin Thabit alikimwambia Mtume, uridu an amdahaka, mimi nataka kukusifu wewe Mtume Muhammad. Na Mtume alikimpa ruksa akimsifu, na utaona Ibn Abbas, Imam ami yake Abbas alimsifu Mtume kabla ya kuzaliwa, kutoka ni nutfa mpaka kuja kuletwa, mpaka Mtume kudhihiri, mpaka akamwambia wa anta lamma ulita ashraqatil ardhu binurika hii wadaat binurika al-ufuq. Haya ni maneno, ndio maana kwa sisi tunasema maulidi. Kwa hivyo maulidi hayakuzuliwa na mashia, hayakuanza na mashia, yameanza na maswahaba wema mbele ya Mtume Muhammad. Mwingine hapa tumeambiwa Kwamba iliteremka aya alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Naam, ni aya takatifu, ni aya ya Qur'an. Tumeambiwa aya hii imesherehewa kwamba dini ilitimia, dini ilikamilika, lakini nastaajabu ule aliyesema dini imekamilika, kisa akatutajia aya nyingine akasema ikateremka aya tena, wattaqu yauman turjauna fi Allah. Ilikuwaje kutimia dini na ikapatikana aya hii? Je, mtumi alikuwa amekamilisha nusu akakamilika tena? Mimi namwongezea, si wattaqu yauman peke yake aya hii, na idha jaa nasrullahi, wanazuoni sema ndio akhirul aya nazalat ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa dini ilikamilika, mbona kumezidishwa aya? Kisa angalia, Mtumi Muhammad baada ya kwenda Madina ashateremshiwa aya hii, mangapi yaliyofanywa? Haya, hoyo ni wakati wa Mtume Muhammad. Hapa tumeambiwa man ahadatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddu, mwenye kuzua jambo ambalo kwamba si katika dini. Tueleweni lugha ya Kiarabu jamaa, ma laisa minhu, ikiwa ni minhu imeonyesha kuzua katika dini iko bora liwe ni katika dini. Je, maulid sisi twamswalia Mtume Muhammad, kumswalia Mtume si dini? Sisi twaianza kwa kusoma Qur'an, tukianza kusoma maulid, je, kusoma Qur'ani si katika dini? Sisi twalishana chakula kwenye maulid, je, kulishana chakula si amri ya Mtume? Wa at'imu ta'ama. Kwa hivyo hizi ni chache zilizozuka ambazo watu wamezua katika dini, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuzua. Kisa hadithi nyingine tuambia man sanna fil islam sunnatan hasanatan, mwenye kuzua katika Uislamu mwendo mwema. Sikia hadithi ya Mtume Muhammad, mwenye kuzua, kuweka. Maanake ukisikia kuzua ni kuweka, madamu haikufanyika kwa Mtume ni kwa lau Mtume Muhammad ashaweka ashakamilisha hata kitena kitu, kwa nini atuambie mwenye kuweka mwendo mzuri? Je, ukiweka huwa watokana na wewe, watokana na Mtume? Watokana na wewe. Ama ukiwa ni mzuri utapata malipo yako wewe na malipo yale yenye kufanya bila kupunguziwa ule katika thawabu zao, na ukizua maovu utapata madhambi ya wale yenye kufanya pasina kupunguziwa. Hii ni dalili wazi kuonesha kwamba kumezuliwa na kumewekwa katika Uislamu mambo ambayo ya wakati wa Mtume Muhammad. Nikamilishe kwa sababu ya ndugu zangu pia wapate kuzungumza hapa. Tutasema hivi, tumeambiwa kullu bid'atin dalala. Hii neno ni zuri sana, kila bid'a ni potevu. Mimi namaliza kwa namna hii, ndugu zangu, dini ya Kiislamu yalikuwa mswahafu haukuandikwa ukaandikwa, mswahafu walikuwa hukukusanywa wale pamoja ukakusanywa, mswahafu ilikuwa hauna shada, hauna mada, hauna nasba, zikatiwa hizi. Mswahafu leo shikeni mswahafu uangalie, una wakfu lazim, wakfu mamnuu, hizi zote zimewekwa. Je, ikiwa ni bida, mbona tusiondoshe kwenye Qur'ani kwanza tukaukataa mswahafu kama hunu? Kwa nini tumeuzulia kwenye Qur'ani? Kisa hizi hadithi, mustalahul hadith, hadithu sahihi, hasan li dhati, hasan li ghairihi, dhaifu, muannan, mudalli, hizi zilikuwako kwa Mtume, mbona tumezitia katika dini na twazitumia? Hii musabaka wa Qur'ani ulikuwako kwa Mtume? Na lau kama ulikuwa wakati ni mrefu ningeeleza zaidi, sababu hatukupata aya wala hadithi, lakini bila shaka twajua kwamba katika Uislamu yamezuliwa mengi, na ndugu zangu wataendelea. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La kusikitisha na la kushangaza kwa hawa ndugu zetu wamekuja hapa kupinga maulidi hayafai, na hapa hawakuyasema wale wanaoyazungumza siku zote. Hapa wamesema tu kwamba maulidi yalikuwa hayakuwekwa kwa Mtume, yameanza kipindi fulani, lakini wao husema maulidi ni shirki, maulidi ni kufri, maulidi ni bid'a. Na ukisoma maulidi, mambo mengi mabaya kuhusu maulidi wanayozungumza, na hapa hawakuyazungumza. Sijui walikuwa waogopa nini. Kwa nini msizungumze wakati hapa mahala pa kutatua haki? Kosa la kwanza.
Mimi nataka kurudi yule aliyesema ya kuwa maulidi hayana asli katika dini. Huyu aliyezungumza neno hili la kuwa maulid hayana asli katika dini, yani sijui tumweke kwenye mizani gani. Hawakutupa hadithi, hawakutupa aya, hawakutupa hata kauli ya mwanachuoni. Yote yaliyozungumzwa maneno kutoka kwenye akili tu. Mimi nawapeleka moja kwa moja kwanza kwenye Qur'ani tukufu kuonyesha kwamba maulid yana asli katika dini, na neno maulid ni mazazi, na yale yanayofanyika tunaofanya sisi ni ihtifal bi maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, twakusanyikana kwa kufurahika na mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani wa kwanza alianza kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Huyu ndiye wa kwanza aliyesoma maulidi, Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa alayhi salam ndiye wa kwanza aliyemfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja kudhihiri kwenye ulimwengu, na sisi twafurahika kwa Mtume kudhihiri kwenye ulimwengu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia Banu Israil, akitoa bishara, na neno bishara tumesoma lugha ya Kiarabu, nenda katika kamusi ya Kiarabu angalia neno bishara maana yake nini? Mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Nenda katika kamusi ya Kiarabu uangalie bishara ni nini. Bishara ni habari njema ya furaha. Nabii Isa atoa habari njema ya furaha akiwaambia Waisraeli kuhusu habari ya Mtume Muhammad. Aya ya pili, tumeamrishwa sisi tumfurahikie Mtume. Hii ni amri haswa. Katika suratu Yunus Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu asema, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie hao umma wako, bifadlillahi, kwa fadhila alizowafadhilisha Mwenyezi Mungu ambao ni Uislamu, ndio fadhila tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa, wa birahmatihi, na rehma waliopewa hao Waislamu ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda katika tafsir ya Ad-Durr al-Manthur umwangalie al-Imam Suyuti amesema ya kwamba rehma ambayo tuliorehemeshwa sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akitoa ushahidi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wewe kama unapinga upinge kwa aya na hadithi, usipinge kwa akili yako. Wa ma arsalnaka, hatukukutumiliza wewe Mtume Muhammad illa rahmatan lil alamina, isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote. Sisi tuifurahikia rehema hii. Wewe kama unakasirika kwa sisi kuifurahikia rehema hii, hiyo yako tuonyeshe tuifurahikie gani unayotaka utuambie. Lingine, kwa kuwa ni haraka haraka, mimi nashangaa sana na huyu bwana huyu Sheikh wa pili aliyozungumza. Naam.